Tukiwa tunaendelea na fiqh sunna na tuko katika mlango almashu ala alkhuffain, wa kama yajuzu almashu ala aljawrabain, na kama ambavyo inajuzu kupaka juu ya soksi mbili au stocking mbili, yajuzu almashu ala kulli ma yasturu rijlain, basi pia inajuzu kupaka juu ya kila chenye kusitiri miguu miwili. Si lazim iwe hofu, si lazim ziwe soksi, kila chenye kustiri miguu miwili katika yale maeneo yanayotakiwa yatawadhwe udhu, inajuzu kupaka juu yake kitu hicho. Kallafaif, kama matambara ya bendeji yatakayozongereshwa juu ya mguu, wanahwiha, na mfano wa hayo matambara. Wahia, na haya matambara, ma yulafu ala rijli min albardi, ni kitu chenye kuzongoreshwa juu ya mguu kutokana na baridi. Kuna nchi za baridi watu hawawezi kukaa miguu wazi, huzongoresha matambara miguuni mle, hususan watu wazima. Inakuwa miguu inapata tabu sana kwa baridi ile, kwa hivyo huzongoresha matambara miguuni kila anapokwenda, hata kama yumo ndani mwake, basi saruji inakuwa haikanyagiki chini, maana ile barafu yenyewe hufanya kuganda mpaka milangoni, madirishani. Baadhi ya siku ile baridi huwa inaua, basi mpaka miguu kukaa waziwazi inakuwa ni hatari. Au khaufi alhifa, au kwa kuogopea uyabisi, kupata mchubuko mtu kwenye miguu kama atakaa miguu wazi. Au aljira, au kutokana na majeraha bihima, yaliyoko kwenye hiyo miguu miwili, akajizungurisha mtu matambara. Wa nahwi dhalika, na mfano wa vitu kama hivyo vyote vinajuzu kupaka juu yake. Qala Ibn Taymiyyah, anasema mwanachuoni, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah ya kwamba wasawabu, na jambo lililosihi, jambo lililokuwa ndilo, annahu yumsahu ala al-lafaifi, ni kwamba inaweza kabisa kupakwa juu ya matambara. Wahia, na hayo matambara, bilmaski aula min alkhufi, kwa kupaka ni bora zaidi kupewa sheria yake kuliko hata hofu. Kwa nini? Hiyo matambara ni bora zaidi kupewa haki ya kupaka kuliko hofu, na hofu ndo zilizoonekana kapaka Mtume. Tena leo vireje iwe hayo matambara ni bora zaidi katika sheria kupaka kuliko hofu. Anasema wahiya bilmashi aula min alkhawfi waljawr, na hayo matambara kwa kupakwa ni bora zaidi kuliko hofu na soksi. Fa inna lafaifa, kwa sababu hayo matambara, innama tustamalu lilhajati, hakika hutumiwa kwa ajili ya haja maalum, fil adati, kwa desturi. Hawezi mtu kujizungusha matambara kwamba anatoatia pozi, hatii pozi mtu kama bendeji. Ukimwona mtu kafunga bendeji, basi ana dharura maalum, ama ana kidonda pale ametia dawa, au anazungurisha miguu yake kwa ajili ya baridi, au anaogopea kupata uyabisi, mchubuko wa nyayo. Hafungi mtu matambara kwamba anatia pozi kakoga maridadi anafunga matambara, hafungi. Lakini soksi mtu anavaa baada ya kukoga kwa maridadi, anatia pozi, hana dharura yote. Na hofu vile vile anavaa mtu hana dharura yote, bali pozi zake tu na umaridadi wake. Kwa hivyo matambara yaliyovaliwa kwa dharura ni bora zaidi kupewa ruhusa ya mtu kupaka juu yake kuliko kilichovaliwa kwa maridadi. Fa idha jaza almashu ala alkhuffaini, basi itapokuwa imejuzu kupaka juu ya hofu mbili, waljawrabaini, na juu ya soksi mbili ambazo huvaliwa kwa sababu ya maridadi tu, fa ala allafaifi bitariqi alaula, basi juu ya matambara ambayo mtu kazogoresha mguuni kwa dharura, imekuwa njia yake ni bora zaidi kupakwa kuliko hata hofu na soksi. Ndio dini ya Kiislamu ilivyo hivyo, kila panapo dharura inatoa wepesi.
Hawezi kusimama katika swala, atakaa kitako mtu. Hawezi kukaa kitako, atalala. Hawezi kulala ubavu, atalala kichalichali. Alimradi kila panapo dharura Uislamu unatoa wepesi wake. Sasa haitowezekana kabisa kwa mtu mwenye maradhi azuiliwe, aambiwe hapana, hayo matambara ndio nini, sio hofu hiyo, na hali ya kuwa na maradhi, halafu aje atoe ruksa mtu kavaa hofu kwa pozi tu. Haitokuwa kabisa dini ya Kiislamu kuwa ni sahihi hapo, itakuwa kuna makosa, dosari. Lakini kwa kuwa dini ya kweli kabisa, kila panapo dharura Uislamu hutoa msamaha. Kwa hivyo faala llafaifi bitariqi laula, basi juu ya matambara kupakwa kwa njia iliyo bora zaidi. Waman iddaa fi shay'in min dhalik, na mwenye kudai kwa chochote kile kuhusu habari hiyo akasema kwamba haifai kwenye matambara, sheti ziwe hofu zile zile, ijmaan, ikiwa atadai kwamba hayo ndiyo makubaliano ya maulamaa wote au masahaba wote, falaisa maahu illa adami lilm, hana hoja, hapana chochote cha kuegemea kwa mtu kama huyo, ila itaambiwa ni kukosekana ilmu, hakusoma tu. Wasia zote hizo ni kwamba hakupata dalili. Ikiwa atadai mtu matambara aliovaa mtu kwa dharura hayafai kupakwa juu yake, sharti iwe hofu zile zile, na ikiwa atadai ijma'an, hivyo ndivyo walivyokubaliana masahaba wote, falaisa ma'ahu, hakuna chochote pamoja naye mtu huyo, illa adamil ilmi, isipokuwa ni ukosefu wa ilmu tu. Wala yumkinuhu, wala haiwezekani kwake yeye an yankula almanna, akanakili katazo hilo, an ashratin min alulamai almashhurin, kutokana na watu 10 tu kuwataja kwamba wamesema hivyo, maulamaa 10 tena walio mashuhuri, hawezi kuwataja kwamba habari hii kasema fulani na fulani, hawezi kufika 10. Fadlan anil ijma'i, wachilia mbali tena kwamba hiyo kauli aitoe kwamba ni mkubaliano maulamaa wengi, hawezi kuwataja 10. Itakuwaje jambo hili iwe ni mkubaliano wote? Haiwezekani kabisa. Wakiyasema maneno hayo watu wengine katika vitabu vya fiqh, adamu ilmi, ni ukosefu wa ilmu. Ila an qala, mpaka kufikiria kusema Ibn Taymiyyah anasema, faman tadabbara alfadha rasul, yoyote mwenye kuzingatia matamshi ya mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa a'ta alqiyasa haqqahu, na akakipa kiasi cha kutumia rai haki yake. Maana hicho kiasi kina haki yake nacho, mlango wa kiasi upo. Anaweza mtu akatumia kiasi kwa anavyoona kwenye akili yake, iwapo amekosa dalili ya Qur'an, amekosa dalili ya Mtume, amekosa hata ijma'i ya maulama, anaweza kutumia kiasi, lakini hicho kiasi kina haki yake. Lazima kiasi kile kiegemezwe kwenye aya ya Qur'an, kiegemezwe kwenye hadithi za Mtume, kiegemezwe katika makubaliano ya ulama masahaba, halafu ndo kiasi kipitishwe. Sio mtu atumia kiasi kwa anavyoona yeye tu. Faman tadabbara alfadha rasul, basi mwenye kuzingatia matamshi ya Mtume, wa a'ta alqiyasa haqqahu, na akakipa kiasi haki yake, alima, atakuwa ameelewa anna rukhsata minhu, ya kwamba ruksa katika jambo la kupaka hofu, fi hadha albabi, katika mlango huu, wasi'atun, ataelewa kwamba kutokana na kauli ya Mtume mlango wa kupaka una wasaa mkubwa, haukufanywa finyu kwamba ziwe hofu peke yake tu. Huo ni mlango mpana unaendelea. Wa anna dhalika min mahasini sharia, na kwamba jambo hilo kupewa wasaa huo ni katika uzuri ulio mkubwa mno katika dini ya Kiislamu. Sheria yake ni sheria ambayo inampa mtu nafasi anapokuwa maridadi mwenyewe, ibada zake hazitokaa upande zikamfujia maridadi wake na pozi zake.
Atafanya ibada zake kwa wasaa na pozi zake na umaridadi wake. Uislamu hautomkatia utamu wa kuvaa vizuri. Anapokuwa mgonjwa, basi dini ataifanya na maradhi yake, sio kwa sababu ya maradhi tena ibada zitenguke zikawe upande, zitaondoshwa baadhi ya hukumu tu. Wa anna dhalika min mahasini sharia, na kwamba jambo hilo ni katika uzuri ulio mkubwa mno wa upande wa sheria ya kidini ya Kiislamu. Wa min alhanafiyati samha, na katika uongofu wa dini hii yenye kusamehe mtu anapokuwa na shida, inampa nafasi nzuri. Haambiwi mtu kwamba la, hayo matambara sisi hatuwezi kukupa ruhusa hiyo. Ndiyo maana sahaba mmoja alipokuwa safarini aliwauliza wenziwe baada ya yeye kupatwa na jeraha la jiwe kichwani, aliwauliza wenziwe, jamani, mnaonaje mimi nilivyo kichwa changu hiki? Hamuioni kwamba mimi nina ruhusa ya kwamba nisitie maji kichwani nipate kufanya ibada zangu? Jamani wenzangu, mnasemaje? Hamuoni kwamba nina ruhusa mimi? Wakamwambia bila ya ilmu, wakamwambia kwamba sisi hatuioni ruksa kwako isipokuwa ukoge janaba tu wewe mwili mzima. Sina ruksa mimi. Huna ruksa wewe. Haya bwana, akakoga yule janaba, akatia maji kichwani. Allahu akbar, maji na jeraha, ameiaga dunia hivi hivi, kafa. Alipopelekewa habari bwana Mtume juu ya kisa hichi, alisema qataluhu qatalahumullah, wamemuua Mwenyezi Mungu nao vile vile kama wamefanya. Alihamaki Mtume akasema qatalahumullah, Mwenyezi Mungu nao vile vile akawaangamiza. Alla yasalu, kwa nini wasiulize kwanza? Kwa sababu dawa ya ujinga ni kuuliza. Alikasirika Mtume, yote kuonyesha kwamba anapokuwa mtu na dharura kama ya maradhi, dini hii haitompa taklifu, lazima lazima utie maji kichwani, haitompa. Ataruhusiwa mtu yule jeraha lake lisiguse maji, bali mwili mzima anaweza akatawaza kama hatomdhuru maji yake, lakini sehemu jeraha ile kabisa hatagusa kitu. Kwa hivyo, wa min alhanafiyati samha, na ni katika uongofu wa dini ya Kiislamu ambayo yatoa msamaha katika mambo magumu, allati bu'itha biha, ambayo imepelekwa kapewa mtume na dini hii ende akawafundishe watu. Hii ndio dini aliyopewa mtume kufundisha watu, dini ambayo yatoa msamaha. Intaha, maneno haya yamekomea hapa, hathubutu mtu kutaka kuleta upinzani hapa. Wa idha kana bilkhuffi au aljawrib, na itapokuwa kwenye hizo hofu au kwenye hizo soksi au stoki, kharukun, kuna mitoboko mitoboko, labda hofu yake mtu imetoboka toboka, mbovu mbovu, kuukuu sana, ina tundu tundu tundu, fala ba'sa bilmashi alayhi, pia hapana ubaya wowote kupaka juu yake. Asija kati ya mtu hoja akasema hofu yenyewe hiyo mbovu, miguu na mguu inaonekana wazi, tundu ya kwanza, ya pili hiyo, tatu hiyo, hiyo hapo haijuzu kupaka hofu. Bado madhali soksi ile au hofu ile imevaliwa kwenye mguu, tundu tundu zile hazitodhuru kitu. Fala ba'sa bilmashi alayhi, hapatakuwa na ubaya wowote kupaka juu yake, maadama yulbasu fil ada, madhali soksi ile au hofu ile inavaliwa kidasturi kwa kupitisha mguu alafu ikavaliwa hivi. Qala Suwari, amesema mwanachuoni Imamu Suwari kwamba kanat khifafa almuhajirina, zilikuwa hofu za muhajirina, Waislamu wa mwanzo kabisa waliohama Makka kuja Madina, wal ansar, na Waislamu wa Madina waliowapokea watu wa Makka, hofu zao zilikuwa la taslim min alkharuqi, hazisalimiki kutokana na kutoboka toboka tundu tundu. Maswahaba soksi zao zilikuwa hivyo, na hofu zao hazikuwa mpya, hali zao zilikuwa duni sana. Watu wengine, kuna watu walikuwa wanavaa nguo mbili ndio hizo hizo katika masahaba, akizifua basi anafanya ule mtindo wa kauka nikuvaa, anangojea kwanza mpaka ikauke. Ilikuwa hivyo. Kwa hivyo tena sio kama hofu zao zitakuwa kila siku mpya mpya tu. Kwa hivyo zilikuwa zinavaliwa hofu zimechakaa, Zishatoboka toboka anavaa. Kakhifafi nnas, kama zilivyo hofu za watu wengine. Falau kanat fi dhalika hadharun, basi laitani kama ingelikuwa katika jambo hilo kuna kitu katazo, la wurida, lingelikuja katazo hilo au lingeletwa, wanukila anhum, na lingepokelewa kutokana na wao. Lakini haikupokelewa kauli yoyote kwa masahaba ya kwamba haitofaa kupaka juu ya hofu ambayo imetoboka toboka. Jambo la tatu katika hukumu ya kupaka hofu, shurutu lmashi ala lkhufi wa ma fi maanahu, shurti ya kupaka juu ya hofu na kila kilichokuwa katika maana yake hofu, stocking, soksi, matambara na kadhalika na kadhalika. Shurutu lmashi, sharti za kupaka, ala lkhufi, juu ya hofu, wama fi maanahu, na kila kilicho katika maana hiyo hofu. Yushtaratu, imeshurutishwa, lijawazi lmas, kwa kujuzu kupaka, an yulbasa lkhuf, kwanza kitu cha mwanzo ivaliwe hofu, wama fi maanahu, na kitu kilichokuwa mfano wa hofu kama soksi, stocking zivaliwe, min kulli satin, katika kila chenye kustiri mguu, ala wudhuin, juu ya wudhu, min kulli satirin ala wudhuin, juu ya kila chenye kustiri juu ya kiungo cha kutawadhiwa kile, yani mguu. Sharti hii ya kwamba mpaka ivaliwe, lihadithi al-Mughira bin Shu'ba qala, ni kutokana na hadithi ya bwana Mughira bin Shu'ba, kijana mdogo aliyekuwa akimsogezea Mtume anapokuwa safarini maji ya kutawadhia. Ikiwa Mtume yuko safarini kama anakwenda haja, huyu Mughira bin Shu'ba alikuwa ni miongoni mwa vijana wadogo siku hizo akimsogezea sogezea Mtume vyombo vyenye maji ya kutawadha. Yeye ndo anasimulia jambo ambalo ameliona kwa macho yake, si kwamba kahadithiwa na mtu. Anasema Mughira, kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mimi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhata lailatin fi masirin, siku moja au usiku mmoja katika safari. Fa afraghtu alayhi min alidawati, basi nikammiminia mimi juu yake katika chombo cha maji. Faghasala wajhahu, ikawa Mtume atawadha wudhu kwa kuanza kukosha uso wake, wa dhira'aihi, na dhiraa zake za mikono mbili, wa masaha birasihi, na akapaka maji juu ya kichwa chake, kisha ikawa imebakia miguu. Mwenyewe Mughira kishafahamu kwamba akitoka kichwani anakwenda miguuni. Anasema Mughira, thumma ahwaitu, kisha mimi nikainama au nikaporomoka, lianzia khuffaihi, ili niziondoshe miguuni hofu zake bwana Mtume, asipate tabu yeye kuzivua. Mimi kijana mdogo kabisa namtumikia tumikia Mtume, nikaona upesi upesi niiname nianze kuzivua hofu za bwana mkubwa. Thumma ahwaitu, kisha nikainama, lianzia khuffaihi, ili nipate kuzivua hofu zake Mtume. Faqala, Mtume akasema, daahuma, ziwache hizo Mughira, usiwe na haja ya kuzivua. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, kwani mimi niliziingiza mguuni mwangu zikiwa ni safi mbili hizo, kwa maana nilikuwa nimekwisha tawadha mimi. Kwa hoja hiyo imebidi zivaliwe hizo hofu zenyewe. Na akishakuwa mtu katawadha udhu safi, hofu zake safi, kwa haja ya choo kikubwa au kidogo au usingizi, hana haja ya kuvua hofu zake, atapaka tu juu ya mgongo wa mguu wakati wa kutawadha. Ama akipata na janaba, basi hukumu ni kuzivua na kukoga maji na kueneza maji mwili mzima. Lakini kwa choo kikubwa tu au kidogo au usingizi, yani kavunja udhu tu, wakati anapotawadha haondoshi hofu zake au soksi zake, akipenda mwenyewe atapaka tu juu ya mgongo wa mguu. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini famasaha alaihima, anasema Mughira, basi Mtume akapangusa tu juu yake. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim, ameisimulia Ahmad na Bukhari na Muslim. Warawa al-Humaidi fi masnadihi, Na akasimulia vile vile Humaidi katika mategemezi yake, anhu, kutokana na huyo huyo Mughira bin Shu'ba, qala, amesema qulna ya Rasulullah, tulisema sisi kumuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayamsahu ahaduna ala alkhuffaini, hivyo ni kweli kabisa apake tu mmoja wetu juu ya hofu mbili asizivue katawadha? Qala naam, Mtume akajibu ndio, kwa sharti idha adkhalahuma wa huma tahiratan, pindipo aliziingiza hofu hizo miguuni mwake na soksi hizo au hofu hizo zikawa ni safi, yani pale alipozivaa alikuwa kisha tawadha kabisa udhu. Wamashtaratahu ba'dhu alfuqaha, ama yale wanaoyapa shurti baadhi ya watu wa fiqhi, min anna alkhuffa la budda an yakuna satiran, ya kwamba hiyo hofu hapana budi lazima iwe imesitiri limahali lfardhi, pale pahala palipokuwa lazima kutawadhwa. Wa an yathbuta binafsihi, na kwamba hofu hiyo lazima ithibiti wenyewe mguuni, min ghairi shaddin, bila ya kufungwa kamba au uzi, maa imkani mutabaati lmashi fihi, pamoja na kuweza mtu kwenda nayo iwe imeganda mguuni na kwenda nayo. Sharti hizi tatu zote, ya kwanza iwe hapana budi imesitiri pale pahala pa fardhi. Sharti ya pili, wa an yathbuta binafsihi min ghairi shaddin, iwe imethibiti wenyewe ile hofu bila ya kufungwa na kitu kingine kusaidiwa. Tena sharti ya tatu, maa imkani mutabaati almashi, pamoja na kuweza mtu kufuatisha mwendo fihi, wakati kavaa hofu hiyo. Sharti tatu zote hizi ambazo wanazieleza watu wa fiqh katika vitabu vyao, hususan vitabu vya watu wa Kishafi, sharti hizi qad tabayyana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amebainisha Sheikh wa Kiislam Bwana Ibn Taymiyyah dhaafihi fil fatawa, udhaifu wake kauli hizo kwenye fatawa yake Ibn Taymiyyah. Amesema ni maneno hayana hoja, si lazim kwamba hofu iwe lazima imesitiri mahala pa fardhi pote. Inaweza ikawa na mtoboko mtoboko, tundutundu kama tulivyosema, na ikajuzu kupaka juu yake. Na si lazim kwamba imethibiti wenyewe nafsi yake, inaweza kama makamba, pengine mtu hofu yake imeregea regea akaisapoti kidogo kwa kamba kidogo ifunga funga. Na si lazim iwe lazima iwe anaweza kwenda, pengine matambara yale yamemzidi bwana, hawezi kwenda kwa dharura ya ugonjwa, matambara kafungwa makubwa kutokana na maguu yalivyomvimba, madonda moja kwa moja, matambara yamefungwa mpaka hawezi kwenda. Anasema Ibn Taymiyyah sharti hizi amezibainisha fil fatawa, katika kitabu chake alichokiita Fatawa, na ni juzuu zipatazo 39 labda. Kaandika Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu zinafika 39. Inshallah itapokuwa maktaba yetu tayari msikitini hapa mtaiona fatawa hiyo, tunazo fatawa za Ibn Taymiyyah. Jambo la nne katika mahali almash. Sasa tunakuja pahala gani mtu anapaka hofu? Mahalu almash ni pahala pa kupakwa. Sasa hiyo hofu hiyo inapakwa wapi? Almahallu almashhur, pahala palipowekewa sheria. Fil mashi, katika kupaka hofu, dhahara alkhuf, ni mgongoni mwa hofu na sio kwenye tumbo la nyayo, mgongoni, sehemu ya juu ya mguu na sio chini kwenye nyayo. Lihadithi al-Mughira, kwa hadithi ya yule yule anayempelekea mtume maji ya kutawadhia, amemwona mtume akapaka kwa macho yake, Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, amesema Mughira, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yamsahu ala dhahiri khuffaini, akipaka juu ya mgongo wa hofu mbili. Hoja ya mwanzo hiyo. Warawahu Ahmad, Abu Dawud wa Tirmidhi hasanahu. Na hadithi hii ushahidi wake mwingine ni kwamba amesimulia Ahmad na Abu Dawud na Tirmidhi, na Tirmidhi akaitaja kwamba ni nzuri mno katika mategemezi yake, haina mushkil. Dalili ya pili kwamba hofu inapakwa juu na sio kwenye nyayo chini, ingawa kwenye nyayo ndiko kunakokanyaga uchafu.
Kiakili ilikuwa inatakiwa zaidi pale mtu apanguse kule kwenye uchafu nyayo, lakini kinyume chake hofu inapanguswa juu. Dalili ya pili, wa an Ali radhiyallahu anhu qala, kutokana na Saidina Ali Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, lau kana ad-dinu birra'yi, laiti dini ingekuwa inafuatana na akili ya mtu vile anavyoona yeye kibinadamu, ingelikuwa dini inakwenda kwa mujibu wa mawazo ya mtu, bila shaka lakana asfalul khuffi, ingekuwa chini ya hofu kwenye nyayo, aula bilmashi min a'lahu, ni bora zaidi kwa kupakwa kuliko juu yake. Ingelikuwa dini inakwenda kwa mujibu wa rai ya binadamu, lakini wapi, dini haitaki rai ya mtu na akili yake, yataka vile Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyochagua na mtume kufikisha ujumbe basi. Tena mtu akiwa naona akili yake kwamba hapa ingekuwa hivi, hapa ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, upuzi mtupu. Dini haifuatani na akili ya mtu, dini inafuatana na Mwenyezi Mungu alivyotaka. Huenda akili ya binadamu ikaona kwamba hapa haingii akilini, kama huku paka hofu, ilikuwaje mtu anapaka juu yale maji, si ilikuwa panguze chini huko uchafu? Maana hofu mtu anakwendea atembelea, ilielekea mtu apanguse kwenye nyayo. Sayyidina Ali anasema lau kana dinu birra'yi, lau kama ingelikuwa dini inakwenda kwa mujibu wa mawazo ya akili ya mtu, lakana asfalul khuffi, ingelikuwa chini ya hofu, aula bilmashi, ni bora zaidi kwa kupakwa, min a'lahu, kuliko juu yake. Lakini laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yamsahu ala dhahiri khuffaihi, akipangusa juu ya mgongo wa hofu zake mbili. Nikafahamu kwamba dini si akili yangu mie, vile mtume alivyopaka tu basi, ndivyo alivyoamrishwa na Mola wake. Rawahu Abu Daud, hadithi hii amesimulia Abu Daud wa Daraqutni pamoja na Daraqutni, wa isnaduhu hasanun au sahihun, na mategemezi yake ni mazuri au imeambiwa ni sahihi. Walwajibu fil mashi, na jambo lilokuwa lazima katika upakaji, ma yutlaqu alayhi ismu lmashi, ni kule kupaka ambako kunatambulikana kwa jina la kupaka, lughatan, kilugha, min ghairi tahdidin, bila ya kutilia mkazo, lazima usugue, udidimize, ufanyaje, ni kupaka kunakojulikana kilugha kupaka. Ndio maneno min ghairi tahdidin, bila ya kutilia tahdidi kwamba kupaka kwenyewe usugue kwa nguvu, udidimize, ufanye hivi, hakuna kupaka huko. Walam yasihu fihi shay'un, na wala hatukusihi ndani yake upakaji chochote kile kwamba sharti upake hivi hivi, ni jina liitwalo kupaka hutosha. Tawqitul mas, wakati wa kupaka sasa, wakati gani mtu anapaka? Muddatul mas, muda wa kupaka hofu. Muddatul mas ala alkhuffaini, muda wa kupaka juu ya hofu mbili. Lilmuqimi, kwa ajili ya mtu ambaye si msafiri, yeye muqim, yuko hapo hapo. Yauman wa laila, upakaji wake yeye karuhusiwa kupaka kutwa moja na kucha yake basi, madhali yuko hapo hapo. Walilmusafiri, na kwa msafiri, thalathata ayamin wa layaliyaha, ameruhusiwa kupaka msafiri kwa muda ya kutwa tatu na kucha zake, usiku na mchana mara tatu tatu. Zikimalizika tatu hizi basi tena azivue hofu hizo, atawaze upya, ama avae zile zile baada ya kutawadha huko, au azifue au abadilishe avae nyingine. Zikishamalizika siku tatu, msafiri basi tena amche Mwenyezi Mungu sasa, maana mguu utaleta mambo ya harufu mbaya, kunuka hivi, na usafi katika Uislamu ndio kitu cha mbele kabisa. Siku tatu zikisha basi. Na kwa mtu ambaye si msafiri, kutwa yake moja kapewa na kucha yake basi, ikishamalizika kutwa na kucha basi tena socks zake azivue tena kaoge upya. Qala Safwan ibn Assal radiyallahu, yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani mjumbe wa Mwenyezi Mungu, an namsaha ala al-khuffaini, ya kwamba tupanguse sisi juu ya hofu mbili. Idha nahnu adkhalnahuma, pindi sisi kama tumeziingiza hofu mbili hizo, ala tuhurin, juu ya udhu kamili. Tumetawadha tukazivaa. Ametuamrisha tupake hivyo thalathan, kwa muda siku tatu, idha safarna, pindi tunaposafiri, kwa kutwa na kucha tatu tatu. Wa yawman wa laila, na kutwa moja na kucha moja, idha aqamna, pindi sisi tunapokuwa ni wakaazi wa hapo hapo mjini au nyumbani, si wasafiri. Wala nakhla'ahuma, na katuruhusu Mtume tusizivue hofu zetu, illa min janabatin, isipokuwa tukipatwa na janaba tuzivue tukoge mwili mzima. Rawahu Shafi'i, hadithi hii amesimulia Imam Shafi wa Ahmad wa Ibn Khuzaima wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa sahahahu, na wakasahihisha Imam Tirmidhi na Imam Nasai. Wa an Shuraih ibn Hani, na kutokana na Shuraih ibn Hani radiyallahu anhu qala, amesema sa'altu Aisha 'anil mashi 'ala al-khuffaini, nilimuuliza Bibi Aisha mimi kuhusu jambo la kupaka hofu mbili. Faqalat, Bibi Aisha akanambia sal aliyan, jambo hili naona bora ukamuuliza Saidina Ali, fa innahu a'lamu bihadha minni, kwa sababu yeye Saidina Ali anajua zaidi hukumu hii kuliko mimi, maana wao ndio walikuwa na mtume safarini, wakimwona mtume na mapaka hofu zake huko. Swala hili hasa ukitaka kulipata muulize Saidina Ali. Fa innahu, kwani yeye a'lamu bihadha minni, yeye anajua zaidi kwa jambo hili hukumu yake kuliko mimi. Kana yusafiru ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye alikuwa akisafiri pamoja na mtume. Wao ndio walikuwa mtume wakimuona huko safarini anafanya vipi mambo ya hofu. Basi anasema fasaltuhu, nikamuuliza Shuraih anasema nikamuuliza Saidina Ali. Faqala, Saidina Ali akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lilmusafiri thalathatu ayamin wa layaliyahunna, kwa ajili ya msafiri ameruhusiwa kwa kutwa tatu na kucha zake. Walilmuqimi yaumun wa laila, na kwa ajili ya mkazi wa nyumbani kapewa kutwa moja na kucha vile vile. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Qala al-Baihaqi, amesema Baihaqi, huwa asahhu ma ruwiya fi hadha al-bab, hadithi hii inayohusiana na nyakati za kupaka ndiyo hadithi sahihi zaidi katika zote zilizosimuliwa kuhusiana na mlango huu wa nyakati za kupaka hofu. Wal mukhtaru, na kauli iliyochaguliwa na wengi, ingawa kuna kauli nyingine nyingi zimetolewa, anna ibtidaa almudda, ya kwamba mwanzo wa muda wa kupaka hofu min wakti almashi, ni kuanzia pale wakati mtu anapopaka ndipo anapohesabu hiyo kutwa zake tatu na kucha zake, ataanza kuhesabu pale anapopaka pale. Wakila, na pamesemwa pia min wakti alhadathi ba'da al-lubsi, ni kuanzia pale wakati mtu anapopatwa na hadathi baada ya kuzivaa. Kapatwa na hadathi mtu alafu akatawadha, kishazivaa, pale ndipo anapoanza kuhesabu. Alimradi ndio hayo kwa hayo, ama itakuwa mwanzo wa kupaka pale, anapaka mpaka wa mwanzo. Wengine wamechukulia pale anapozivaa baada ya kutawadha kapata hata pale ndipo ataanza kuhesabu pale. Wengine wanasema mpaka atapopaka, mpaka atapotawadha udhu, anaanza kupaka pale, ndio hesabu ya kwanza hiyo. Sasa pale ndipo atapohesabu kutwa tatu na kucha zake pale. Sifatul masih. Sasa tunakuja katika sifa za kupaka hofu. Walmutawadhi'u, na mwenye kutawadha, baada an yutimma wudhuahu, baada ya kukamilisha wudhu wake, wayalbasu lkhuf, na akavaa khofu, au aljawrab au ni stocking au chochote chenye kufanana na hayo, yasihu lahu almashu alayhi, itasihi kwake yeye kupaka juu yake, kama arada alwudhua, kama alivyokusudia udhu, badalan Sio kama kullama arada alwudu, kila anapotaka kutawadha. Walmutawaddi, na mwenye kutawadha, baada an yutimma wuduahu, baada ya kukamilisha wudhu wake, wayalbasu lkhuffa, na akavaa khofu zake, au aljawrab au soksi, yasihu lahu almashu, inasihi kwake yeye kupangusa alaihi, juu yake, kullama arada alwudua, kila anapotaka kutawadha, badalan min ghasli rijlaihi, badili ya kukosha miguu miwili, anaweza akapaka tu yeye. Yurkhasu lahu fi dhalika yawman wa laila, inaruhusiwa kwake yeye kufanya hivyo kwa kutwa moja na usiku wake, idha kana muqiman, pindi anapokuwa ni mkaaji wa nyumbani asafiri, wa thalathata ayamin, na kutwa tatu, wa layaliha, na usiku wake, idha kana musafiran, itapokuwa yeye ni msafiri. Illa idha ajnaba, isipokuwa atapopatwa na janaba, fa innahu yajibu alayhi naz'ihi, hapo itawajibika juu yake kuzivua hofu zake zile. Lihadithi Safwan almutaqaddim, kwa hadithi Safwan ambayo imekwishatangulia nyuma. Jambo la saba katika mlango wa hofu, ma yubtilu almas, mambo yanayobatilisha kupaka itakuwa basi pindi yakitokezea mambo hayo, hukumu ya kupaka hofu itakuwa basi imeshabadilika. Hivi ndivyo ilivyo ibada, ndivyo ilivyo dini. Kuna mambo ya mubtilati, kuna sunna zake, kuna fardhi zake. Lakini kinyume na ibada zilizozuliwa zuliwa, utakuta hazina fardhi, hazina mubtilati, dalili ya wazi kabisa kwamba ni vitu vya batili. Ibada iliyozuliwa zuliwa na mtu tu huwezi kumuuliza akakwambia kwamba hii sheria yake ni vipi, sunna zake ziko wapi, mubtilati yake iko wapi. Dalili ya wazi kabisa kwamba jambo hilo halifai, liko nje ya sheria. Kila kitu katika ibada kina sheria zake, vya kubatilisha, vya kufanya hivi. Kwa hivyo ma yabtulu almas, mambo yanayobatilisha kupaka. Anasema yabtulu almasu ala alkhuffaini, inabatilika kupaka juu ya khufu mbili. Inqidau almudda, kwanza unapomalizika muda uliotajwa ule, kwa mkaaji kutwa na kucha ikimalizika, na kwa msafiri kutwa tatu na kucha tatu zikimalizika zile, upakaji unabatilika, hawezi kuendelea tena kupaka hofu. Jambo la pili, aljanaba. Akishapatwa mtu na hadathi kubwa kama janaba, nifasi, hedhi, hukumu ya kupaka inakuwa basi, hawezi kuendelea kupaka akishapatwa na janaba, lazima azivue akoge. Na jambo la tatu, naz'ul khuf, anapoiondosha hofu mguuni, basi kupaka imekwisha. Sheti atawaze upya aivae, ndipo hapo atapoanza hukumu ya kupaka. Lakini akishapumzika pahala akatoa hofu mguuni, basi hukumu ya kupaka hawezi tena kupaka, sheti atawaze upya. Fa idha inqadat almuddatu, na pindi kama ulimalizika muda wa kupaka, au nazaa alkhuf, au akaiondosha mtu hofu yake, wakana mutawaddian, na ameiondosha hofu hiyo wakati ilikuwa yeye katawadha, tena kaiondosha hofu wakati anatawadha, qabla ghasli rijlaihi faqat, kabakisha kukosha miguu miwili tu, ikamjia pale kuzivua, basi itabatilika vile vile. Mathalan, alikuwa mtu anatawadha akabakisha miguu miwili tu, bado miguu miwili tu anaweza kutawadha, basi pale pale ikamjia kuzivua hofu, labda mguu unamuwasha, anataka kujikuna au alisahau akazivua, halafu akakumbukia mimi nimeruhusiwa kupaka hofu, akataka kutia mguuni tena pale pale ili akupake hofu, ajwar, hawezi tena, imekwisha hukumu ya kupaka. Akishazitoa hata kama imebakia miguu miwili kutawadha, akishazitoa mguuni hofu, basi hukumu ya kupaka itamalizika. Na sasa tunaingia katika mlango mwingine, tunaingia katika mlango al-ghusl, mlango wa kukoga. Sasa baada ya kumaliza mlango wa upakaji wa hofu, unafuatia mlango wa kukoga. Al-ghuslu, neno ghusl maanahu, maana yake ta'mimu al-badani bilma, ni kueneza mwili mzima maji, ndio maana ya ghusl iliyokusudiwa hapa. Wa huwa mashru'un, Na jambo la kukoga ni jambo lilowekewa sheria ndani ya dini, na sheria yake imepatikana liqauli llahi ta'ala, kwa tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa in kuntum junuban, na pindi mnapokuwa nyinyi mmepatwa na janaba, fatahharu, basi lazima mjitahirishe, kwa maana ya kukoga. Hoja ya mwanzo hiyo. Wa qauluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza Muhammad kuhusu siku za hedhi, wanawake wanapokuwa katika siku za kutumia. Qul, waambie, huwa adha, hiyo hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jitengeni kwa matamanio ya kitendo cha ndoa, jitengeni na wanawake kwa jambo hilo siku za hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie, hatta yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Fa idha tataharna, watakapojitahirisha basi faatuhunna, mwaweza kuwaendea wake zenu hao, min haithu amarakumullahu, katika pale pahala ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Mkienda katika matamanio inafuatia riziki ya mtoto Mungu akipenda, sio pale pengine. Inna Allaha yuhibbu tawabina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu wakataka toba. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda Mwenyezi Mungu waja wenye kujitahirisha na kila aina ya uchafu, kuanzia uchafu wa kiwiliwili mpaka wa moyo mpaka wa vitendo. Kwa hivyo imechukuliwa tamko hili fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yathurna, kwamba ni sheria kukoga katika dini mpaka wajitahirishe, kwa maana mpaka wakoge. Walahu mabahithun, na huku kukoga kuna uchambuzi. Tanhasiru fima yati, uchambuzi huo unahifadhiwa kutokana na haya yafuatayo. Kwanza kabisa, mujibati, mambo yanayolazimisha kukoga. Yajibu lghusl, inawajibika kukoga ni umurin khamsa, mtu kwa kupatwa na moja katika mambo matano. Al-awwalu, jambo la mwanzo, khurujul mani, ni kutoka kwa manii bishahwatin, kwa matamanio, lakini si kwa ugonjwa. Fi naumi, ikiwa usingizini, au liyaqdha, au mtu yumacho. Min dhakarin, utokwaji wa manii huu ni ikiwa imemtoka mwanamme au untha au hata mwanamke, hapo italazimika yeye kukoga, hawezi kumkabili Mwenyezi Mungu kwa ibada sasa yakitoka maji hayo. Wa huwa qawlu ammatul fuqaha, na hili ni tamko la wanavyuoni wote. Kwa hakika wanavyuoni wote wametoa tamko hilo li hadithi Abi Sa'id qala, kutokana na hadithi ya Abi Sa'id ambaye amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alma'u min alma'i, yani aliposema alma'u min alma'i ay al-ightisalu min al-inzali, kukoga kutawajibika kutokana na kuteremsha manii. Falma'u al-awwal, basi maji ya mwanzo, maji yale alma'u almutahhir. Falma'u al-awwal, maji ya mwanzo, kauli ya Mtume ya mwanzo, alma'u, ile ma'u ya mwanzo ile, alma'u almutahhir ni maji yenye kutahirisha. Wathani, na maji ya pili almaniyu, ni maji ya manii. Kwa hivyo aliposema alma'u min alma'i, ina maana maji ya kukogea lazima yapatikane min alma'i, kutokana na maji ya manii yanamtoka mtu. Maji ya mwanzo yale ni maji ya kukogea, na maji ya pili pale ni maji ya manii. Yote mawili ni maji. Kwa hivyo alma'u min alma'i, maji ni kutokana na maji, yani inabidi mtu akoge kwa kumtoka maji ya manii. Alma'u min alma'i. Hadithi hiyo rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Dalili ya pili, wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha, kutokana na bibi Ummu Salama, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Umma Sulaim, ya kwamba bibi Ummu Sulaim qalat, Alisema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu hastahi kitu, haoni haya katika kubainisha haki. Na mimi nimekuja hapa mwanamke mno hapa nilipo na kuuliza Mtume wa Mungu, wewe mwanamume, lakini nataka kujua dini yangu ili niweze kumkabili Mwenyezi Mungu katika ibada nikiwa sahihi, sikosei kitu, nisije nikapoteza bure ibada zangu. Sasa nakuuliza hivi, fahal ala almar'ati ghusl, ni lazim juu ya mwanamke kukoga idha ihtalamat, pindi kama kaota ndoto usingizini huko, kajiotea usingizini kwamba anafanya kitendo. Je, mwanamke imemlazimu kukoga naye vile vile? Qala na'am, Mtume akamjibu ndiyo, maana yake lazim, lakini kwa sharti, idha ra'at almaa, pindipo mwanamke huyo ameyaona maji, maji yenyewe maji ya manii. Kwa hapa ni dalili ya wazi kabisa, na hata mwanamke vile vile anacho kitu hicho. Katika kitabu Bulughul Marami aliendelea hapa kumbainishia bibi huyu kwa mastaajabu yake alionayo, maana aliuliza wa hal yakunu dhalik au hal yakunu hadha. Aliuliza Ummu Sulaim katika vitabu vingine imeandikwa, kwani inawezekana hayo mwanamke kupata kitu kama hicho? Mtume akamwambia naam, inawezekana. Fa min aina yakunu shabahu, ikiwa hakuna kitu hicho kwa mwanamke, basi mshabaha wa mtoto kumranda mama yake baadhi ya wakati na kumranda babake baadhi ya wakati kwa sura, kwani umetoka wapi ule? Ni maji yanayozidi upande mmoja, ndio mtoto chukua sura ya babake au mama yake.